Issue ya Feitoto, Feitoto bado hajasaini timu yoyote. Trust me, hichi nachokwambia. Hizo nyingine unazosikia ni swaga, sijui Fei kasaini Simba, sijui kasaini wapi, ni uongo mtupu. Fei bado hajasaini popote. Feitoto bado hajasaini Yanga, Feitoto bado hajasaini Simba. Hii naweza nikazungumza at any time. Akisaini tu Feitoto, mtajua tu. Tuzungumzie ishu ya Feisal Salum Abdalla Feitoto kwa sababu ndio ishu ambayo naona watu wengi sana wananiuliza, wanataka kujua kuhusiana na ishu ya Feitoto. Ishu ya Feitoto, Simba walikuwa karibu sana kuweza kukamilisha usajili wa Feisal Salum Abdalla Feitoto miezi miwili iliyopita. Changamoto iliyotokea ni changamoto ya viongozi wakubwa wawili wa Simba. Inasemekana kwamba Mohamed Mo Dewji tajiri, mchango wake kwa sasa ni mdogo sana, na taarifa ambazo nilizokuwa nazo ni kwamba Feitoto mezani kwake alikuwa na mikataba miwili ya Simba. Alikuwa na mkataba wa Mangungu, alikuwa na mkataba wa Mo Dewji, mikataba hii miwili. Lakini tajiri, nadhani mnaweza mkajiongeza mkaelewa, sio vitu vyote naweza nikavitaja direct. Ndio maana mnasikia mara bonus hazipo mara nini, lazima mjiulize bonus zinakosa vipi wakati tajiri yupo. Kwa akili ya kujiongeza utakuwa unaelewa ni nini ambacho namaanisha. Tajiri ni kama mguu pande mguu sawa. Nadhani mnaelewa guys, haitakiwi kumaliza kila kitu. Kwa hiyo ishu ya Fei kwenda Simba ilistaki kwa namna hiyo kwamba hakukuwa tena na maelewano kama ilivyokuwa mwanzo. Ni kweli Simba wamekuwa wakimuhitaji Feitoto kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wanamhitaji Feitoto kwa muda mrefu sana. Na niliona watu wengi sana walinyambulisha nilivyoposti kwamba kijana ameamua kujiunga na Yanga, anatumia mguu wa kulia, anapiga mashuti. Lakini nadhani nilikuja kuwaelezea kwamba nilikuwa namzungumzia Mohamed Doumbia, ndo mtu ambaye nilikuwa namzungumzia kwamba anatumia zaidi mguu wa kulia, anashuti, kwa hiyo mtarajie assist na magoli. Watu wengi niliona wamenyumbulisha kwamba Feitoto amesaini Yanga na nini, ni story ambazo niliziona, lakini cha uhakika ni kwamba Yanga na Simba walikuwa kwenye vita kubwa sana ya kuweza kumwania Feisal Salum Abdalla, lakini so far ninavyozungumza Feitoto, kwa habari ambazo ni za uhakika na watu wengi sana mnataka kuzisikia, Feitoto bado hajasaini Yanga, Feitoto bado hajasaini Simba. Na Yanga ni kweli wanamuhitaji, lakini pia Simba wanamuhitaji, lakini Simba changamoto kama nilivyokuambia ya kiuongozi. Feitoto ana mikataba miwili ya Simba, ana mkataba wa Mangungu, ana mkataba wa Mo Dewji. Hii inaenda kamuulize mwanahabari unayemwamini, kiongozi unayemwamini, atakwambia hichi ambacho ninakwambia. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna misunderstanding kati ya upande wa Mangungu na upande wa tajiri Mo Dewji. Kama kutakuwa kuna update zozote kuhusiana na Feitoto ndani ya hizi siku mbili tatu, and then kila kitu nitaweza kuja kuambia. Na msimu uliopita niliwaambia kuhusiana na issue ya Chama kujoin Yanga, watu wengi walikuwa wanakosoa na nini, wanazungumza mambo kibao, lakini mwisho wa siku mlikuja kujionea ni nini ambacho kilitokea. Feitoto bado hajasaini mkataba sehemu yoyote, sio Simba wala Yanga. Kwa hiyo iko hivyo. Huyu anazungumzia ishu ya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ashaongeza mkataba wa miaka miwili na Yanga. Ashasaini mkataba wa miaka miwili na Yanga. Alisaini kabla ya rais wa Yanga kwenda Marekani, na yeye na Maxi Mpia Nzengeli.